Wazee na waasisi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mvumoni Furaha wilaya Chake Chake Pemba wamemshukuru mhisani kwa kuwapatia msaada wa magodoro ambayo yataweza kuwasaidia kuondokana na changamoto waliokuwa nayo. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa magodoro hayo, wamesema wamefurahishwa na mpango wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwaona na kuwajali wazee na waasisi wa chama hicho. Hamis Hamad Idi na Thani Hamadi ambao wamepokea msaada huo kwa niaba ya wazazi wao wamekipongeza chama hicho kwa kuona umuhimu wa wazee na waasisi wa chama na kuweza kuwatatulia changamoto zao pamoja na kukiomba kuendelea na msimamo wa kuwajali waasisi.
Mwanamke na makazi na kaa Mabaoni. Natoa shukrani kumpata.
Shukrani zangu za dhati kwa ruzuku hiyo alopatiwa wananchi wangu, wanachama zangu katika shehia ya Mvumoni. Taomba Mwenyezi Mungu ajalie alomtia imani ya kuleta ruzuku hii amzidishie uchumi, apate tena azidi kuwakumbuka tena wazazi wetu.
Zawadi hii ya godoro kwa niaba ya mamangu anaitwa Khadija Ali Hamadi. Nashukuru kumpokelea zawadi hii, kwani chama chetu cha Mapinduzi kinajali wanachama wake, hususan hawa wanachama wakongwe zaidi wanawatazama, kwa sababu leo msaada huu umepitia kwao wao wanachama wakongwe. Tunaomba chama chetu kiendelee na msimamo huu huu, kwa sababu wanachama ni wengi hawa wakongwe, na tunategemea kwamba tutapata zaidi na zaidi.
Mwenyekiti wa CCM tawi la Mvumoni Mohamed Abdi Saidi amemshukuru mhisani kwa kuwasaidia wazee wa Chama cha Mapinduzi ambao ulikuwa ni kilio kikubwa kwa wazee hao.
Pokea kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, makada wetu, waasisi na ndio waliofanikiwa na hilo jambo. Wamekabidhiwa na sisi tunawashukuru sana kwa sababu makada wetu walikuwa na hali ngumu. Kwa sasa nadhani watafaidika kwenye mazingira mazuri ya kulala.
Kwa upande wake, katibu wa tawi la Mvumoni Zena Ali Hamadi amesema awali wazee hao walikuwa katika hali ambazo haziridhishi, lakini kwa sasa imekuwa ni faraja kwao na wanaamini watautunza vyema msaada huo.
Kweli watu wazima au wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na hali mbaya sana katika eneo letu ama katika shehia yetu, lakini hata hivyo walikuwa, kiufupi niseme, tukitoka kwenda kuangalia wanapolala ilikuwa hapafikiki. Ila leo hii tunashukuru baada ya kupata haya magodoro, na naamini kwamba watayatunza na kuyaenzi.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.